Naomba Yanga na Simba wakutane hata kesho. Sasa wamekamilika.
Bwana.
Wamekamilika, wamekamilika.
Muunganiko tayari.
Tayari. E bana, Simba ameshusha Ateba na jana ilikuwa dirisha linafungwa, wamemaliza na Lionel Christian Ateba. Huyu Lionel Christian Ateba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana katika eneo la ushambuliaji. Huyu ni mzaliwa wa Douala pale Cameroon, amezaliwa 1999, kwa maana huyu mwamba ana umri wa miaka 25. Amefanya vizuri Coton Sports, amecheza pia Douala Stars ya pale pale Cameroon. Mwamba huyu alishawahi kumaliza kama top scorer pale kwenye ligi ya Cameroon akiwa na mabao 25. Lakini baadaye huyu mwamba akatimkia USM Alger. Akiwa USM Alger pale amefanya mambo mazuri sana. Unajua kuna watu wanaangalia namba ya goli. Amefunga goli moja lakini ametoa assist 8. Watu wanaanza kumjaji hapo. Lakini ukija kwenye philosophy ya namna ambavyo kocha anapenda kutumia wachezaji wake, yule mwamba alikuwa anamtumia pembeni, kwa maana kama winga wa kulia, sometimes anatokea kushoto, yule alikuwa anatokea zaidi upande wa kushoto. Ametoa assist 8, amefunga goli moja katika ligi kuu msimu uliopita. Na ukiangalia hapo hapo ni kwamba amecheza katika mechi 18 za USM Alger, yeye amecheza mechi 16, amekosa mechi 2 tu. Angalia ni mchezaji wa namna gani. Kupata tu nafasi kuanza kwenye kikosi cha timu ya USM Alger sio jambo la kawaida. It's no joke. Ni kwamba huyu ni mchezaji mzuri mkubwa ambaye ameaminiwa. Lakini pia namba ya goli moja isiwashangaze watu. Kuna watu hawafungi. Yaani kuna watu hata ile goli moja hawafungi, lakini pia kuna watu hata hizo assist hawatoi. Lakini mwamba huyu Lionel Ateba yeye anatoa assist na anafunga pia. Kwa nini amefunga goli chache na ametoa assist nyingi? Kwa sababu natural position yake huyu mwamba anacheza namba 9, kwa maana center forward. Lakini akiwa pale USM Alger alipata changamoto ya kucheza namba 9 kutokana na aliyopo pale. Kwa kocha, kwa sababu anataka kuwatumia wote na anajua mchango wake, anajua potentiality yake, ikabidi awatumie wote, lakini huyu moja Lionel Ateba yeye atokee pembeni, kwa maana winga kushoto, na ndio maana contribution yake katika idadi ya magoli ni kubwa sana, hasa kwa upande wa assist, na ndio alikuwa top assist. Elewa hiyo, itakusaidia huko mbele. Yaani mwamba huyu alimaliza kama kinara wa kutoa pasi za magoli, huku pia akifunga goli moja. So ni mchezaji mzuri, age yake na mbeba, lakini pia work rate yake akiwa nje ya 18 ya kuachi. Ana nguvu, lakini pia ni yule msumbufu ambaye anaweza akasumbua mabeki. So ni mshambuliaji mzuri ambaye anaenda kusimama pale namba 9 pale Simba, na anaweza akawasaidia kwa sababu pale Simba walikuwa na wachezaji katika eneo hilo ambao wameshindwa kuonyesha. Freddy Koblan, lakini pia tumemwona Steven Mukwala, tumemwona Joshua nani yule Mashaka, si ndio? Valentino Mashaka. Hao wote bado hawajamfurahisha kocha, na ukiangalia ndio kwanza timu imetoka pre-season na hawajacheza muda mrefu, lakini walikuwa na nafasi ya walau kupata striker ambaye akisimama shimoni anatupa magoli zaidi ya 10, 15. Lakini huyu sasa kwenye ligi hii kama alifunga Cameroon, ligi ya Cameroon goli 25, kwenye ligi ya Tanzania huyu anaweza akafunga 20 plus. Tena msimu huu ndo unaanza huyu mwamba. Alafu faida alionayo ni kwamba Simba sio kwamba ameenda kumchukua mchezaji aliyokuwa anakaa benchi au wamemfuata mchezaji pengine ambaye alikuwa hachezi. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni regular starter kwenye timu yake, kwa maana anaanza kwenye first 11, yani yupo pale. Kwa hiyo wameenda kuchukua damu ya mchezaji ikiwa inachemka, na Simba anaenda kumchukua mchezaji akiwa tayari alikuwa kwenye pre-season. Yani wamemkuta mchezaji damu imeshachemka.
Kwa hiyo wamevunja mkataba.
Wamevunja mkataba. Kwanza hiyo inabidi pia watu waelewe kwamba Simba sio kwamba wameenda kumchukua mchezaji ambaye ana mkataba. Wameenda kuvunja mkataba, mchezaji amesajiliwa karibia milioni 520 na kitu huko. Sasa ona namna ambavyo Simba ameamua. Lakini pia lazima wapongeze kuweza kumchukua mchezaji wa Arabuni sio kitu cha kawaida. Walianza kwa Ayub Lakred, wakaenda kumchukua pale Morocco. Nyota amecheza maeneo mbalimbali, RS Berkane amecheza USM Alger, lakini pia wamemfuata huyu kutokea USM Alger, naye huyu ametoka Uarabuni vile vile, kwamba ni Mwafrika mwenye ngozi nyeusi ambaye alikuwa anacheza Uarabuni. Kuvunja mkataba au kumnunua mchezaji kutoka klabu ya Uarabuni sio kitu kidogo, kwa maana kwamba Simba sasa wamejidhatiti na wanataka kurejesha makali yao, wanataka kurejea kwenye ule ufalme wao ambao ulipotea kwa misimu mitatu. Wanataka kujenga Simba mpya ambayo haitakuwa na makando kando. Na mimi naiona future ya Simba ni kubwa kwa sababu zamani ukisikia wanamtaka mchezaji walikuwa wanazidiwa, walikuwa wanamtaka Manzoki wakashindwa, walikuwa wanamtaka Adebayo wakashindwa, walikuwa wanataka wachezaji kibao tu huko wakashindwa. Lakini sasa hivi wamemtaka mchezaji, kocha amesema anamtaka Lionel Ateba, wameenda kuvunja mkataba. Kwa hiyo ni Progress kubwa sana kwa Simba, na nawaona wakiendelea na hii determination, wakiendelea na hiki ambacho wanakifanya kwa sasa kwamba wakimhitaji mchezaji wanampata. Naiona Simba inaweza ikarejesha mataji na naona Simba inaweza ikafika mbali kwa sababu wachezaji level yao yote ni vijana, alafu wote ukiwaangalia wametoka na walikuwa wanacheza kwenye vilabu vyao.
Ina maana hii hela milioni 500 ipo katika ile bilioni 7 au hii imetoka pembeni?
Hii ni nyingine sasa. Hii ni nyingine. Bilioni 7 tayari ilishagonga kwenye sajili ambazo zimefanyika. Hii milioni 500 ni hela nyingine. Lakini kumbuka Simba wamefanya biashara, walimuuza Henock Inonga wa karibia milioni 500 na kitu, wamemuuza sasa hivi. Huyu mwingine ni Willy Essomba Onana, tunaona ameondoka. Lakini pia Ayub Lakred wamemrudishia pesa kwa maana wamevunja mkataba. Kwa hiyo Simba pia wamefanikiwa kufanya biashara na wachezaji wao. Lakini kingine ni kwamba wana makampuni mengi ya kufanya biashara. Lakini pia Mo alisema awamu hii ameingia miguu yote kwamba mchezaji yoyote ambaye Simba wanamtaka yuko tayari kwenda kumchukua. Yaani hata Ziki Simba walikuwa wanamtaka. Ilifika mahali Yanga wakaanza kuona dili linaanza kuharibika kwa sababu hata Simba walishaanza kumgusa gusa Ziki. Yanga wakaungana kule kule na kule kule na kule kutokana na Ziki na mapenzi yake na Yanga akabaki. Lakini kama wangeamua Simba wangemvuta yule Azizi. Yaani Simba kama wangeamua wangemchukua Ziki. Lakini kocha pia ameangalia age. Ndio maana unaangalia sasa hivi mchezaji ambaye ana umri mkubwa katika wachezaji waliosajiliwa pale ndio huyu Ateba na miaka 25. Wao wote wanaishia miaka 24. Lakini huyu Ateba ndo ana miaka 25, ndio wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wanataka wachezaji ambao level yao haijafika 30 au 28.
Fernandez hajafika 28
Hajafikisha, ana miaka 24. Kwa bado ni vijana wadogo ambao wanajenga kikosi, wanatengeneza kikosi cha kuja kuleta matunda hapo baadaye. So to me, Simba anachokifanya sasa hivi ni kuboresha kikosi ambacho kitakuwa na ushindani kweli kweli. Na kama wakiklik wale wachezaji, yani wakiungana wachezaji wa Simba, kaka, kuna watu wanakula 3, 5, yani 3, 5, 4 kawaida kabisa.
msimu huu.
Yani wale jamaa wakiunganika na huyu Ateba yuko pale juu, kwa maana Mutale anamlisha Ateba, yani Shazawa anamlisha Ateba, sijui yule Mukwala naye anamlisha Ateba, sijui Awesu Awesu anamlisha, sijui Kagoma anapiga rula pasi rula. Oya, watu watakula 3, 4, 5 kawaida, ukilala sana 6, 7 unapigwa tu. Yani naongea kwa sababu naiona Simba ya moto. Simba imejengwa ndani ya muda mfupi, lakini Simba imekuja kuleta taswira mpya, kitu ambacho hakikuwepo.
Kwa hiyo Fiji, wewe unamuona huyu striker ambaye ameingia, anaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Fadlu.
Huyu mashine Fadlu ndo aliyomtaka. Yaani Fadlu ndo alioambiwa tuna eneo moja la striker, kama kuna striker umemwona mahali tuambie. Moja kwa moja akamtarget huyu mchezaji kwa sababu anamfahamu. Kumbuka Fadlu alikuwa pia Raja Casablanca Morocco, kwa hiyo anazijua hizi timu. Wakati huo pia Usman Alja wanacheza na Yanga hatua ile hatua ya finali. Leonel Ateba alitoa assist ya goli dhidi ya Young Africans. Alitoa assist bwana dhidi ya Young Africans Leonel Ateba, kuna watu wasisahau hapo. Kwa hiyo alikuwa anamuona huyu mchezaji na kutokana na aina yake, unajua Davis Falu ni mshambuliaji. Yule kocha alishafunga, alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini yule. Kwa hiyo anamfahamu striker, yani anafahamu striker, sifa za striker anazijua. Huyu akiletewa mali anaweza kucontrol, anaweza kupiga pasi, receiving zake zikoje, touch zake zikoje, lakini mikimbio yake ikoje? Anapopigiwa pasi katikati ya mabeki ana uwezo wa kuhold mabeki, ana uwezo wa kuturn, ana uwezo wa kuweza kuhakikisha anasimika msuli mabeki wasimvuruge. Yeye anaangalia zaidi hapo, lakini pia anaangalia options zaidi. Kama namba 9 anaweza kucheza vizuri kwa maana center forward. Je, pembeni unaweza kumtumia options zingine kutokana na mifumo yake, kwa sababu kuna mfumo, kuna wakati unamtaka striker abadilike, either akae namba 9 au atoke pembeni. Kwa hiyo ameangalia vitu ambavyo vinaweza vikamuofa. Ule Mukwala ni mzuri kutoka pembeni, lakini pia ni mzuri kutoka kati, lakini ni pressure tu imemvaa sasa hivi. Lakini ni moja ya mastriker bora sana. Siku akija kutuliza akili, wenge likamuisha, naona watu sana. Kwa hiyo mimi naona Simba inaenda kubadilika na Simba inaenda kuwa tishio zaidi. Tena naomba Yanga na Simba wakutane hata kesho. Sasa wamekamilika.
Bwana.
Wamekamilika, wamekamilika tayari, kwa sababu watakutana mwezi wa 10 hapo.
Muunganiko tayari.
Sio mbali, mwezi wa 10 hapo Yanga na Simba watakutana. Kwa utaona sasa, sababu Simba wameshakamilika katika eneo lao la idara ya ulinzi Karabu Shamu, lakini ukiangalia eneo lao la ushambuliaji, eneo la kiungo tayari Okejepha, Debora Fernandes, ukimwangalia utamkuta Ngoma, Mzamiru Yassin, Awesu Awesu, Omari Omari, watu kibao. Kule juu sasa ndo Mutale, Mukwala, Mashaka, huyu Ateba, Mfunga Funga, wana watu. Sasa hivi wamekamilika, wako vizuri na wakipata tu muda wa kucheza pamoja. Wewe utaona wanacheza na Tabora kesho.
Kesho kutwa Jumapili wanacheza na Tabora United.
Sasa FRIJI BOVU, hebu mzungumzie kwanza huyu kipa wa Simba huyu Musa Kamara. Watu wanajaribu kumfananisha na Diarra.
Dakika moja.
Hivi kweli
Ile ni mali, ile ni mali. Mali anajua sana. Musa Kamara anajua sana.
iko Diarra?
Ndani ya muda mfupi tu amekuja kuonyesha watu ana footwork nzuri. Yaani kuna vitu siwezi kusema kuliko Diarra sababu Diarra amecheza muda mrefu, tumeshamuona. Kwa hiyo tunampa muda pia huyu Musa Kamara akicheza mechi 3 hadi 5 tunaweza tukawa tushapata uhakika wa kuweza kufanya comparison kwa sababu ni kipa mzuri sana. Angefungwa juzi na Coastal Union, lakini one against one miguu yake ana footwork nzuri. Ukiangalia miguu inaona yule ni sweeper pia, na anaanzishiwa sana nyuma mashambulizi. Ndani ya muda mfupi naweza nikasema anaweza akamzidi kwa baadhi ya vitu hata Diarra. Kwa sababu ndani ya muda mfupi mechi moja ya pili ya tatu mtu anacheza. Ametokea huko mbali huko Guinea Oroya, anakuja anaaminiwa kwenye kikosi na anaonyesha ubora kwenye dabi. Brother, it's no joke, sio kitu cha kawaida. Goalkeeper anatoka nje anakuja kuonyesha ubora kwenye dabi. Anafungwa goli moja tu, tena goli la uzembe wa mabeki kina Kapombe, sio? Anakuja dhidi ya Coastal Union, Coastal ana uwezo kabisa wa kufunga, mwamba anaenda anafanya balaa. So to me yule ni kipa mzuri na Diarra ajiangalie. Diarra anapata changamoto sasa hivi kwa ashapata kwa Lema Tampi, sasa amekuja Musa Kamara. Kuna watu wawili wanampiga mande.
Ligi kuu imeanza leo.
Imeanza. Shughuli imeanza leo, Pamba anacheza na Prison. Tusubiri kuona ladha yake itakuwaje. Lakini ladha nzuri ni Simba na Tabora United. Mara baada hapo tunaangalia kesho Young Africans wanacheza na Vitalo. Kwa hiyo kazi ipo. Nafikiri baadaye tutaongea vizuri kuhusiana na mechi za ligi. Kesho wala kuna jambo. Nafikiri nimekudokeza. Kama sijakudokeza basi nakuwa nimekudokeza. Kesho bwana sisi hapa viwanja vya Kawe hapa Tanganyika Packers Kawe kuna kuwepo na uzinduzi wa mashindano kwa maana wa mchezo wa mpira wa miguu, na mashindano hayo yanaitwa Arise and Shine Bodaboda Cup. Arise and Shine Bodaboda Cup kesho ndio uzinduzi hapa katika viwanja vya Kawe, na itakuwepo ni mashindano makubwa sana ya mpira wa miguu hasa kwa upande wa bodaboda kwa nchi nzima, kwa maana kwamba kwa mkoa huu wa Dar es Salaam katika zile wilaya zote tano, timu ambazo tayari zimeshajiandikisha kwamba zitashiriki michuano tayari washapewa ratiba zao, na hiyo kesho atakuja pale sasa kwa ajili ya uzinduzi. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer atawaombea bodaboda wote ambao watafika pale katika viwanja vya Kawe. Lengo kubwa ni kwamba bodaboda yoyote ambaye anasafirisha abiria katika safari zake au katika biashara zake awe salama, yani aianze safari yake salama asubuhi na arudi nyumbani akiwa salama salimini, lakini pia waendelee kupata kipato. Kwa hiyo kuna mashindano yaliyoanzishwa yanaitwa Arise and Shine Bodaboda Cup, yanaanza kutimua vumbi Jumatatu hii, lakini kesho Jumamosi ni uzinduzi. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wote na bodaboda wote ambao wanasikiliza hii clip sasa hivi, kesho wafike mapema sana kwa ajili ya uzinduzi wa Arise and Shine Bodaboda Cup. Mtumishi wa Mungu atawaombea bodaboda wote hiyo kesho. Bwana Matole, nawe pia karibu sana.
Nashukuru sana.